Aliyewaroga nyie wa Tanzania? Hapo eti wewe unapita hapa eti Chadema wanatupigia kelele. Mimi nawapigia kelele mimi? Mimi nimekuwa mbunge. Nikitaka kujipendekeza CCM mimi waziri. Unacheka? Unacheka? Uliza vizuri mjue Heche. Mimi ningetaka kujipendekeza kwao, mimi ningekuwa waziri leo. Niko hapa kwa sababu naumizwa na mambo yanayoendelea. Nimekuja kwenu ili tuzungumze namna ya kubadilisha nchi hii. Miaka 60 inatosha. Tumewapima, tumewapa muda, wameshindwa. Tuna kila kitu kwenye nchi hii. Leo hawana ubunifu, ni kodi kila sehemu. Wakiona tunatumia mtandao kumtumia mamako, weka pale kodi tupate hela. Unamtumia mamako shilingi 10,000, unakatwa wewe, na yeye akienda kutoa anakatwa. Sasa ile ile. Wizi kila kona. Hawawezi kujenga hata choo, wanakuja kuwachangisheni. Sio wajibu wa mwananchi kujenga shule, kujenga choo, kujenga si nini, ni wajibu wa serikali inayokusanya kodi. Na mimi nimekuja hapa kuambia ni marufuku kuchanga, na viongozi wetu simamieni hilo. Wananchi msichange hata ndururu. Hiyo pesa kanunulie mtoto wako sukari, kanunue chumvi, kafanyie kazi nyingine. Kama haina kazi tupa chooni. Unachanga kujenga madarasa, kazi ya serikali ni nini? Wewe unachanga ukajenge darasa, rais anakuja na magari 100, anakuambia sisi maskini hatuwezi kujenga madarasa. Kwa nini usitembee na magari matatu manne? Kwani hautakuwa rais ukiwa na magari matatu kwenye msafara wako? Rais Samia anatembea hapa, hapo juu kuna helikopta mbili zinamlinda. Tuko Baghdad hapa au tuko Syria? Kuna vita nchi hii? Lini rais amezurika katika nchi hii? Uharibifu wa fedha za watu maskini, alafu mnawakamua kila siku kwenye kila kitu kinachotumia. Rushwa kila kona. Nasema uongo? Hapa kuna kitu kinaitwa CSR, Corporate Social Responsibility. Corporate Social Responsibility. Tulitunga sheria mwaka 2017 na mimi nilikuwa bungeni. Na mimi mjanja mjanja, mimi sio fara. Nikikaa pale nasoma, nafuatilia. Hata kale kajamaa kakigugumizi kale tulikuwa nako bungeni, mmekaa heshima kubwa, shenzi kabisa. Kamekuja kakawauza wananchi pale. Kwanza hakuwa mbunge bora, uongo kweli? Naenda kwenye nani ya bunge, kwenye Hansard. Kuna kitu kinaitwa Hansard, kina rekodi wabunge mahiri wachangiaji. Nenda kama utamwona ni jua likali. Heche yumo kwenye 10 bora mle. Sawa? Nimo. Chukia, penda, nimo. Sio? Kwa sababu nina mtu akikuita una akili usijione na kutukana. Hiyo ni anakuheshimu hata kama wanaitumia vibaya. Nchi hii inatukuza ujinga. Ndio maana walimu ambao hawana hela wanamchangia rais mwenye hela. Kwa sababu ujinga ni imekuwa kama hekima kwenye nchi hii. Ujinga. Ukifanya kitu cha maana anakuambia una kiherehere, ifanya. Pendekeza leo ni heshima kwenye nchi hii. Ndio maana watoto wetu wanafundishwa, yani hebu fikirie eti CCM. Mimi nilimchallenge siku moja mzee Kinana. Nikamwambia CCM imefikia hapa. Hadi sio kina nani ya wasanii, sio? Wanafikiria eti na wao wanaweza kuwa wajumbe wa neki wa CCM. Kikao cha juu cha kujadili maamuzi ya nchi. Sasa hawa wakiambiwa tuuze bandari tutapewa mgao milioni 200 200, wanashindwa nini? Kwa sababu uelewa wake anafikiri gari ni mafanikio. Anafikiri kuishi nyumba nzuri ni mafanikio. Mimi Heche nafikiri mafanikio ni Watanzania kuishi vizuri wote. Mtu asife kwa kukosa madawa, tupate maji, tupate barabara, kila mtu aendeshe gari. It's doable, it's possible. Inawezekana. Singapore ina kilomita za mraba laki 600 na kitu, 600 kilomita za mraba. Kanchi ka Singapore hakana hata kitu kimoja, hakana dhahabu, hakana nini, hakana. Wamewekeza kwenye akili. Singapore kila mtu ana gari, kila mtu ana nyumba nzuri. Ukitaka kuendesha gari lako, kwa sababu sehemu ndogo, barabara hazitoshi, unaiandikia serikali na wewe uendeshe gari. Wiki ijayo nitakuwa naendesha. Wanapanga utaratibu. Hapa gari kwanza gari kitu kikubwa. Tukisema hivi mkutano wote huu kwamba leo Mungu anakuja njia hii hapa, shilingi 100,000 moja, wengi mnaenda motoni hapa. Nasema uongo? Nasema uongo? Nchi ambayo ya tatu kwa dhahabu duniani, nchi ambayo ina mbuga za wanyama kubwa kuliko zote duniani, watu wake 100,000 matatizo. Kwa nasema uongo? Nasema uongo ndugu zangu? Tuko kwenye matatizo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.